Katikati ya soko la Milongo tena tukiwa katika ule ule mtanange wa kuisubiria siku ya kesho, siku ya Jumapili tarehe 16 mwezi wa 4, ambapo ni Simba na Yanga wanakwenda kumenyana vikali zaidi. Tuone nani ataibuka na ushindi kati ya siku ya kesho. Na hapa tuko katikati ya soko tukipita kwa washabiki mbalimbali wakituelezea kuhusiana na vikosi vyao ambavyo kesho vinakutana katika dabi ya Kariakoo. Nani anaamini kikosi chake kitafanya vizuri? Na hapa katikati tuna mfanyabiashara ambaye ni mfanyabiashara tuseme wa misosi, viungo, nini, viazi viringo. Yeye atatuchambulia kikosi, yeye ni mwana Simba, atatuchambulia kikosi chake kwamba kipi kinachokwenda ku happen kesho. Mambo vipi kamanda?
Shwari kabisa.
Barida.
Mambo safi bwana.
Vipi kuna kiongeleaje kikosi chako cha Simba kesho kinakwenda kufanya nini?
Kiujumla kwanza ni watoe tu wasiwasi wa mashabiki wa Simba kwamba kesho kwanza ni ushindi 100% kwa sababu ya ubora wa Simba tulionao sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Na hii ni mipango ambayo tayari imeshawekwa katika dabi kama hizi za Dar es Salaam. Maana yake huwa kuna mipango ambayo lazima ifanyike nje ya uwanja, ndani ya mechi, na maana hayo mambo ambayo yamefanyika nje yataonekana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu katika mambo ambayo huwa hatutarajii muda wowote tu Simba anaweza kafungwa au Yanga anaweza kafungwa, lakini katika mechi ya kesho tuna uhakika Simba anaweza akashinda.
Kipi kinachokufanya wewe useme kwamba kesho Simba anashinda?
Na kwanza nikupe tu ubora wa klabu ya Simba. Simba amefanya vizuri katika mashindano mbalimbali, na hapa tunaweza tukasema kwamba tunakwenda kucheza katika experience ya juu sana kwa sababu ya kitu kimoja. Yanga wenyewe wamekuwa na tuseme kwa 80% wanatarajia kwamba kwa uwezo walionao kwa sasa hivi ni mdogo, lakini wana uwezo wa ushindani kidogo.
Unaona ni mkubwa.
Kwa hiyo wanakuwa na asilimia kwamba sisi tunakwenda kumfunga Simba, lakini sivyo ilivyo, kwa sababu Simba unayemuona leo, Simba amefanya vizuri katika mashindano mbalimbali. Leo ameingia robo finali ya klabu bingwa, lakini unaona uwezo aliouonyesha. Ni mara chache sana kuona klabu inampiga mtu goli 7 katika klabu bingwa hatua ya makundi. Na hayo huwa tunatarajia kwa timu kubwa kama Mamelodi Sundowns, Al Ahly kule Misri na nini, lakini hatuwezi tukasema kwamba tulikuwa tuna matarajio kumuona Simba anamfunga mtu kama Horoya katika klabu, katika mashindano ya kimataifa. Sasa hebu niambie leo hii unavyoiona Simba, kwa mfano ni wewe tuseme binafsi, sawa, kwamba wewe leo unavyomuona Simba, sawa, hata kwa chembe chache unaweza kusema kwamba Simba na Yanga anaweza kumfunga Simba. Hapana, kwa sababu ya kitu kimoja. Sawa. Leo hii sisi hatuna utegemezi katika kikosi. Mtu yeyote anaweza kufungwa. Sawa.
Ndio.
Na kitu kama hichi, kwa mfano kama siku za nyuma zilizopita watu walikuwa wakizungumza, Chama haonekanagi katika mechi za dabi lakini na nini. Lakini mimi ni watoe wasiwasi katika performance alionayo Chama.
Ndio.
Sawa. Performance alionayo Chama, utakuja kuniambia kuna uwezekano Chama akafunga hata goli 3 katika mechi ile ya Simba ya Yanga, kwa sababu ya ile kwamba Chama watakwenda wanatarajia kwamba kuna udhaifu Chama alionao katika mechi za dabi, lakini sivyo ilivyo.
Ndio.
Haya, muone leo Baleke. Baleke ni mtu ambaye sasa hivi amekuwa na uwezo mkubwa wa kufunga. Sawa. Tulikuwa ni kweli unaweza kusema hatumbezi sana Fiston, lakini Fiston ni mtu ambaye anafunga, ni kweli tunakubali. Hata sisi mashabiki wa Simba tunakubali kwamba Fiston anajua kufunga. Lakini ukija kwa upande wa Baleke, Baleke amekuwa na muda mfupi katika klabu ya Simba, lakini amekuwa na uwezo wa kufunga. Imagine katika muda kama huu, sawa, ni mtu ambaye ana goli ambazo tena sasa hivi unaweza kuwaweka katika ushindani wa wafungaji wa ligi kuu, ligi ya Tanzania bara. Sawa, unawatoa kina Tubazonkiza ambao sasa hivi walikuwepo kwa muda mrefu, unatoa wakina Moses Phil, unamtoa Mayere ambaye alikuwepo naye kwa muda mrefu, lakini huyu amekuja katikati ya msimu, tunaweza tukasema hivyo, lakini tayari ameshaingia katika range ya goli 5 na kuendelea.
Wanayanga wanasema kesho hamtotoboa na watawagaragaza magoli 3-0. Hii unaiongeleaje kwa wanayanga? Unawapa tahadhari gani kesho?
Sikufichi haya maneno ya uongo. Maneno ya uongo kwa sababu ya kitu kimoja. Simba performance yake imekuwa ni kubwa. Imekuwa ni kubwa kwa sababu Simba amefanya vizuri katika mashindano ya ndani na mashindano ya nje. Simba sio timu ambayo unaweza kusema kwamba tayari ameshapoteza matumaini ya kuwa klabu, ya kuwa bingwa. Hapana, tunaweza unajua watu kwa mfano kama mashabiki wa Yanga na Yanga wenyewe wameshaingia katika mentality za moja kwa moja kwamba hapa tayari wanaweza wakachukua nini? Wakachukua ubingwa, lakini ni uongo kwa sababu ya kitu kimoja. Leo katika mechi ya kesho atakayefungwa pia anaweza akasirika 100%. Kwa mfano sisi Simba kesho tuna asilimia Kubwa ya kufunga. Mechi ya kesho tuna ushindi. Sawa. Na hilo jambo wanalitarajia. Sawa. Na hilo jambo wanafanyaje? Wanalitarajia. Sasa inapofika wakati kwamba mechi ya kesho kama Yanga atafungwa, tunamtoa kwenye matumaini. Sawa. Tunamtoa kwenye matumaini ya ubingwa. Kwa Simba na yeye matumaini yake ya moja kwa moja yanafufuka. Kwamba hapa Yanga tunaweza tunampunguza kidogo. Ina maana si mtu ambaye tunasema atamaliza msimu tena hajafungwa tena, aliyakuwa alifungwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kuna uwezekano wa Yanga kufungwa tena na sisi tukamdropisha, tukaendelea tukaenda katika nyayo za kuchukua ubingwa.
Kwa kumalizia, kesho Yanga inapigwa ngapi na Simba?
Mimi nikutoa na tena hii nimeota jana usiku na nilishawaambia watu. Sawa. Hii ni ndoto yangu, ndoto yangu binafsi. Si ndoto za watu wengine. Na hili jambo niliwaambia watu jana asubuhi. Nikawaambia jana nimeota goli mbili.
Goli mbili.
Goli mbili tena za wazi kwamba tayari Baleke kawafunga goli mbili. Walisema wafungi na washawafunga goli mbili. Nimemaliza.
Asante sana, tulikuwa na mchambuzi katikati ya soko la Milongo huyu akielezea vizuri Simba na kesho inayokwenda kuyafanya. Tumepita mbalimbali tukionana na wana Yanga. Kuna mwana Yanga hapa yoyote? Bwana, kuna mwana Yanga huyu hapa. Mambo vipi kamanda?
Safi, asikwema.
Barida kabisa.
Barida kabisa.
Bwana, kama ulivyokuwa ukimsikia mwana Simba hapa, sogea kwa huku.
Yes.
Anasema kesho yeye ameoteshwa Baleke akikuchapa goli mbili kavu. Yaani kesho unaondoka ukiwa umeinama kichwa chini. Hii unaiongeleaje kupitia kikosi chako cha Yanga ambacho kinakwenda kumenyana vikali hapo kesho kwa dabi ya Kariakoo na Simba?
Kwanza kabisa nashukuru ndugu mtangazaji, japokuwa sijajua rasmi kwamba nyie ni wa kituo gani.
BVP.
BVT ya Mwanza hapa. Sawa sawa. Mimi napenda kutoa mapendekezo yangu kama mwana Yanga au kama mtizamo wangu kama mwana Yanga. Mimi nasema kwamba Yanga kwa sasa, yani kwa mpira tunaocheza sisi Yanga kwa sasa hivi, hatuwezi kutishika wala kuwa na wasiwasi na mchezaji ambaye yuko kwenye timu halafu timu yenyewe inajiita kwamba ni timu kubwa, halafu mchezaji huyo yupo kwa mkopo. Yaani ni mchezaji wa kuja maana yake na kuondoka. Kwanza hawana uhakika naye, halafu tena pia hatuwezi kuwa na wasiwasi na kikosi kama cha Simba. Ukitizama listi ya Yanga yenyewe jinsi ilivyo na mpira wake jinsi unavyocheza. Yaani sasa hivi wewe mwenyewe nadhani hata kama akiwa anazungumza mwana Simba hapa lazima uwe na wasiwasi ya kwamba ina maana huyu mtu anachokisema sio kutoka moyoni, anasema kwa kutumia mshabiki huo.
Unaongeleaje kikosi chako cha Yanga hapo kesho? Unategemea kitu gani kita happen kwa wachezaji wangapi wangapi ambao unawaamini watakufanyia mazuri hapo kesho?
Yaani kesho mimi nikitizama kikosi changu pale kama Jangwani, yani nikimwangalia pale goalkeeper wangu Diarra, nikiangalia hapo namba 5 yangu hapo Bakari Nondo Mwamnyeto, anafuatwa namba 6 hapo Bangala MVP yenyewe. Ukimwangalia Fistoni Mayele, ukitizama hapo kati kuna Aucho. Yani hapo naona kabisa wapinzani wangu tayari kuisha habari, na bado na yule mtu ambaye wengine wao wanatumia wanaenda mbali, wasema kwamba kichaa wetu, na yeye tena karudi Bernard Morrison. Yani hiyo tayari kazi kabisa ni kuisha. Yani inatoka chuma kinaingia chuma.
Kesho unawaambia wapinzani wako watani wa jadi Simba Sport Club wanakufa ngapi kesho?
Yani mimi bila ubishi yanko, naomba kesho uje, kesho kutwa uje unioe kwamba bana, vipi ile ulisemaje? Mimi najua kabisa tayari Simba tayari tumeshamkanyaga goli 3-1.
3-1.
3-1.
Asante sana.